Na huduma yangu na maisha yangu na watoto wangu wa Yerusalemu, viongozi wote, hata washirika, viongozi wote, hata wazee, hata vijana, hata watoto wanakuinua huku wakisema wanapokea Mungu wa Eliya, wanapokea Mungu wa Yakobo, wanapokea Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yakobo. We Baba, we Baba, Bwana, wewe Yakobo, ulimwita jina Israeli, na malaika, malaika wako na maserufi, malaika wako na makerubi. Bwana ninasema Yerusalemu, haya, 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 haya. Bwana mimi nikitaja jina lako, moyo wangu unajawa na nguvu. Jina lako limejaa nguvu, nami ninasema wewe Yesu, wewe hata wakisema akiniacha wale wanadamu, wakiniacha wale marafiki, wakiniacha hata wazazi, Baba, nami nakupenda, ulinipenda Bwana, ulinipenda wewe Bwana, ukajitoa uhai wako pale msalabani. Bwana ninasema ukachukua miiba na misumari na mkuki, ukasulubishwa, ukasema sasa yamekwisha, yote yamekwisha. Msalabani wachawi wote, wote wamekwisha, maadui zangu wote wamekwisha, na mateso yangu yote yamekwisha. Tena ukasema eti njooni nyote mliolemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Waliofungwa, walionewa na magonjwa na mateso na maroho na majini. Bwana ni Mungu. Bwana. Yote chukueni, lakini Yesu uniachie.
Hata mkitaka kwenda nendeni, lakini huyu Yesu ana kusudi la kukuweka. Usidharau uwepo wa Bwana, usidharau wito wa Mungu.
Lakini siku hii iwe siku ya kuabudu na kumchezea Bwana. Daudi akacheza, mavazi yakaanguka, kwa sababu alikuwa akienda vita anashinda. Daudi kwa uwezo wa Bwana akamwambia, wewe unanikujia kwa mapanga na marungu, lakini mimi nitakukujia tu kwa jina la yule Mungu unayemtukana. Wewe kama kuna mtu anakutukana sababu umeokoka, mwendee na jina la Bwana, utapata ushindi katika maisha yako. Mungu anakujua. Hiyo roho na uhai ulionao leo, kuna mwenzako anatamani angekuwa hai, lakini ni kusudi la Mungu. Angalia, ukiwa tumboni hakukuweza, ulirogwa ukiwa mtoto mdogo hakukuweza, mpaka leo umeokoka, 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 umeokoka.